Na hiyo kitu watu wengi wanaiconfuse kwamba Abiudi ni mamluki. Mbona anakuja Tanzania anarudi, mbona sisi hatuwezi kwenda? Diaspora wengi wanafikiri Abiudi ni mamluki. No, tofauti yangu mimi na wao, mimi ni FSO. FSO tunaapa kwamba atakaye tuumiza ameumiza nchi ya Marekani. Kwa sisi na mimi ni FSO, in fact mimi ni FSO peke yake Afrika nzima. Nimezaliwa Tanzania lakini ni FSO. Na watu wengi sana, watu wengi akiwemo Dr. Slaa. Wakati tuliongea kwenye simu kipindi kile bado tunaongea, bado sijamwambia ukweli wake. Aliniambia, Abiudi, wewe ni FSO. Yaani wewe una nafasi ya kufanya mambo mengi, ufanyi. Kwa sababu wewe hakufanyi chochote. Wakifanya chochote tayari wametangaza vita na Marekani. Mnaelewa? Na mimi nikamwambia Dr. Slaa, nikasema okay, fair enough. Sasa si ndio maana acha niseme tu kweli, na nakuja Tanzania, wafanye chochote wanachokifanya. Yaani kweli sijafanya na kwa mi nasemaga kwamba mi naitwa Abiudi, sema msamaha, lakini kweli naomba msamaha kabisa, sijafanya na utakiwa nifanye kiukweli, kwa sababu mimi wanifanye chochote. CCM hawawezi kwamba naogopa kufa, no, lakini kufa kwangu ni vita na Marekani, ndio mwisho wa CCM. Na ndio maana nakuja, wananiacha tu, wana hasira. Ukiangalia kwenye mimi nakumbuka wakati mmoja nafika airport pale, ukiangalia macho yao hasira kweli kweli. Mimi naonekana kama mtu wa mabeberu, hawezi kunifanya chochote. Na ndio maana nafika hatua nasema twende vitani, kwa sababu mimi hawezi kunifanya chochote, na tutaenda vitani. Watu ambao mnataka hizi mambo ya madogo madogo, good luck with it, but we have to fight. We don't have a choice. Unajua kuna wakati mtu anajiuliza kwamba purpose yetu ya maisha ni nini? Sawa, waliokufa wengi tarehe 29 mimi nilikuwepo, either wana watoto wadogo au hawana watoto. Samia aliwaua. Na tujiangalie purpose ya maisha ni nini? Yaani umuhimu, yani maisha ni nini hasa? Maisha sio wewe, maisha ni uendelevu hivyo. Yaani wewe hapa utakufa tu, unataka ni hivyo, utaki ni hivyo, utakufa. Lakini je, una uendelevu?
Kwa mfano, mimi hapa na Junior ni uendelevu wangu. Nina mabinti hao hapa twins, Jema na Lia, ni uendelevu. Na binti mwingine Kate, nizaa na binti wa Urusi, lakini na katoto kingine kadogo ka Swedish huko hapo, lakini ka Tanzania pia. Angalieni, mimi niko tayari kufa kwa sababu hata nikifa haijalishi, na watoto watasimama. Lakini kuna watu wameuawa na Samia bila hiyo chance. Vijana wadogo wengine wana miaka 14, 13, tu wa kweli hawana watoto. Hii mambo ukiangalia kwa ushabiki utafikiri ni sahihi, lakini ukiangalia kiukweli utaona kwamba no, that's not right. Hawa vibaka wanajiita polisi waliua watoto wa miaka 13, 14, 15. Ukweli waliwaua. Si mtoto ipo siku mtakumbuka tena kama Abiudi akiongea si hivi hapa. No. Wewe jiangalie tu ulivyokuwa na miaka 13, 14 unapigwa risasi. Na kuna wasenge katika CCM vibaka wanasema hey, njoni tena muandamane, ni shaba tu. Wanaongea hivyo. Wanaongea hivyo. Wanasema njoni muandamane tena ni shaba. Eti watu wanataka maridhiano. Hivi tuko kwenye dunia moja, labda tuko kwenye nchi moja. Hawa senge hawataki maridhiano, wanataka ugomvi. Tuwapelekee ugomvi. Na unajua nini? Wakati niko Clubhouse nikisema tutaunguza, tutaenda petrol bomb, tutaenda kuunguza kila kitu, watu walisema wewe Abiudi usiongee, wewe unaleta vilipuzi. Nakumbuka hata huyu msenge huyu hapa anaitwa Msigwa kafungua room sijui ya serikali Clubhouse kuni counter mimi nasema tunaenda kwenye ugomvi, kwani ule wapi? Petrol bomb, tutaunguza nchi. Nilisema hivyo. Akaja akafungua room, akaifunga mapema, kwa sababu mimi ni bruto kweli kweli. Niliacha kwa nini lakini yangu nikamfuata mwenyewe, na akawa ananipandisha, nikasema good. Watu wengine kwa wapande, akawa ananipandisha kwa sababu yeye target ni Abiudi ani change. Siwezi kuchange. Nikawa naenda pale namwambia wewe ni kibaka na nyinyi ni wasenge, mkae kimya msikilize. Ukinishusha nikishafika pale juu nilikuwa nasema ukinishusha unaogopa hoja yangu, kwa anishushe na waburuza mpaka napoteana. Hiyo ndio strategy niko nayo jamani.
Ngoja niwaambie, hili taifa halikombolewi kwa maneno. Na naongea kama Abiudi. Mimi najua vita ni mbaya. Kiukweli, I'm the first person to say that. Vita ni ngumu sana. Vita ni ngumu kweli kweli. Kwa mtu yote ambaye amefight vita, anajua vita ni ngumu sana. Watu wanakufa, wengine hawana hatia, na kikawaida katika nchi yetu hatutakiwa tufike huko, lakini hawa wahuni wamekataa minzi za kidemokrasia, tuwaondoe. Kwa tuwachosi ipi? Mniambie ninyi mnaojua sana, tuwachosi ipi? Vita, ugomvi. Na ipo siku mtanikumbuka, too late, labda nitakuwa nimeshakufa, ila mimi sikufi kizembe. Siku nikiwa naumwa nikaambiwa labda figo limefeli, najua okay, naenda kufa. Abiudi ninavyojimjua akili yake ilivyo, yani ndio ubongo wangu, tachukua silaha nije waniue tu, ila nitawaua, nitaenda nivamie kwa ulichosema kwamba nilichokiona Arusha ilikuwa vipi. Yani kama mimi siku nikiambiwa okay, Abiudi nakufa anyway, ningechokifanya Arusha. Makonda leo hapa alikuwa mazishi yawe lini, na watu wengi zaidi ya 20 mazishi yawe lini, lakini Abiudi pia mazishi yake yawe lini, kwa sababu hata mimi ningekufa ndio ningefanya. Na ngwani nimwambie Makonda mwenye matako kushinda wanawake, wajua mimi sio gay, lakini kuna wakati namwangalia Makonda nasema oh, sasa kumbe kuna wanaume wako hivyo. Yaani Makonda ndo shida ya magei. Magei ya, watu sio magei, yaani wakiangalia matako ya Makonda wanaona ni mwanamke, hawajui ta huku chini huku ana kidude fulani kamechomoza. Haya, atajua mwenyewe. Hivyo ndio ilivyo. Lakini jamani, niwaambieni ukweli ndugu zangu, navyomaliza Jeje, kuna kitu ambacho labda sijui kama umekijua na Loveness host wetu Tony Blair, sijui niongee mara ngapi mnielewe. Tony Blair alikuwa Zanzibar, yuko Zanzibar sasa hivi. Huyu ni waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair, yuko close up sana na Samia regime, wamemtuma na kwa gharama ya dola milioni 12 aende akapambane ili Samia kesi yake ya ICC ikufe. Tony Blair ni brutal kweli kweli, amempambania sana Benjamin Netanyahu bibi. Naambieni ukweli, hii ngoma ngumu, hii ngoma ngumu. Huyu hapa msenge huyu hapa alikuwa anaitwa Kitila Mkumbo, professor sijui whatever fuck that is. Alikuwa London majuzi, aliwasiliana na ofisi ya Tony Blair, tunajua hivyo, na Tony Blair Akaenda sijui kwenye Africa na sijui whatever whatever, ambaye inatokea UAE, na ataonana na Samia. Haya mambo ni real kiukweli, haya mambo ni real. Kwa si tujipange kusema tunakujaje kuziba hiyo nyufa. Ni kweli kumekuwa na documentary ya BBC ya kuonyesha maovu yanayofanyika, ni sawa, naikubali, lakini mimi ngoja niongee hapa watu waelewe. Nakubali documentary, lakini na maswali. Kwa nini mke wa Ali Kibao hajahojiwa? Yule mzee watoto wake. Hakuna kifo kibaya kama Ali Kibao. Ipo siku mtanielewa. Usenge lazima ufike mwisho. Why? Tunataka tujue Ali Kibao hajamzungumzia, wamezungumzia tu rasha rasha. Okay, Hilda binti yangu ile pale, Hilda Newton, namkubali, amepitia madhira makubwa, lakini sio makubwa kama Ali Kibao. Yeye amepewa nafasi. Ali Kibao na familia yake, Ali Kibao ashafariki, lakini familia yake, mke wake, mtoto, hivi mnaangalia dunia kama mnavyoiangalia, mtajua huko mbele naongea nini. Nimeambiwa ni part 1, hawajasema hivyo BBC, lakini nawashukuru anyway, pamoja na mapungufu yao, at least wameweka kumsikia Sativa, kusikia wakina wale wa Kenya, Waganda na dada yangu kipenzi Maria na Maria utajua kwa nini nitakuita mara tatu. Hiyo acha tupate ukweli wa mambo haya. Niwaache kwa hili, kwani sisi tunafikirije? Jiulize mwenyewe, wala sio Abiudi. Wewe unafikiri Tanzania itapata uhuru kwa kweli kivipi? Hii swala sio Abiudi, ni wewe. Jiulize tu, si unataka uhuru? Si unataka haki? Hau kanayo katika akili yako kwa kupiga kura? Unafikiri hivyo? Kwa maneno ya mitandaoni? Kwa jiulize, jiulize tu. Wote tunataka haki, si ndio? Tunaendaje huko? Utarudi useme oh, tutaandamana kama Sri Lanka, kama sijui Kama Nepal haina CCM, Sri Lanka haina CCM, Madagascar haina CCM. And I swear I don't want to fail you, lakini Bangladesh haina CCM. Kwa please achana usenge wapa kutuambia sijui twende kama Sri Lanka. CCM ni tofauti, si imejikita, hatuna jeshi. Sri Lanka walikuwa na jeshi kama hujui sasa. Nepal walikuwa na jeshi kama hujui sasa. Madagascar walikuwa na jeshi kama hujui. Bangladesh walikuwa na jeshi. Sisi hatuna jeshi, tuna Mkundu, anaitwa Mkundu jina lake. Oh, nimesahau. Haya, akatae.
Hivyo jina lake hilo hilo.
Ndio mkuu wa majeshi Mkundu. Ni CCM. Watu hawakuja kutusaidia. Wakinatesha wakija wakaongea ukweli wanafichwa kwa sababu they are out of ordinary. Tuna mkuu wa majeshi anaitwa Mkundu. Hivi mnaelewa kweli nachokiongea? Kwa tunataka eti oh, tuandamane, jeshi itakuja kutusaidia na hiyo ndo shida hiyo tokea tarehe 29. Kwa Mkundu angekuja akatusaidia. Mkundu baadaye alikuja akasema kwamba twende sawa. Huyu Mkundu ngoja ni hivi, twende kazini. We are alone. Yani sisi ni yatima, lakini tuko wengi. Hata yatima wanapokuwa wengi wanasimama. Hebu twende tukafe jamani, twende tukafe, twende tukafe. Hakuna choice nyingine, hakuna, hatuna jeshi, tuna wasenge, tuna vibaka, tuna Mkundu anaongoza jeshi, matako, shimo la choo, shimo la mavi labda tuseme, kutoka kwenye, ndio anaitwa Mkundu. Jana nilimuona akimwaga Samia airport baada ya maelfu ya Watanzania kuuawa kwa silaha zake alisema nendeni. Huyu Mkundu. Hizi nchi zilizokombolewa katika maandamano zilikuwa na jeshi la kweli la wananchi, linalinda wananchi. Wananchi wali rise up, wao wakasimama wakasema no, huyu wananchi. Kwa uongozi ukaparaganyika. Sisi hatuna, sisi ni yatima, tutafute jinsi ya kupambana peke yetu, na ipo siku mtanielewa. Ukimsubiri Mkundu huyu na mkundu wake wa kunuka aje atusaidie, utakufa. Tupambane kivyetu vyetu, tunaweza kushinda, ndio, absolutely, absolutely. Mimi nimefight wars, najua Kama special force, na namba yangu nimeiweka hadharani, na sehemu yangu ilikuwa Virginia, lakini nimesoma West Point, New York, academy ya kijeshi duniani, hakuna Mwafrika amefanya. Na niliongea na Dr. Patrick wakati mmoja, nikamwambia nenda kaangalia jina langu, kila mtu ana gari pale anaandikwa, utamwona Pallangyo pale. Nimesoma West Point, uendi pale mpaka Congress man or congresswoman akuweke pale, na mimi signature ni ya Pelosi, Madam Pelosi, rafiki wa marehemu babangu, kwelikweli, rafiki wa marehemu mama yangu na rafiki ya marehemu aliniwekea signature, nikaenda nikafanya hizi hapa mambo ya kijeshi. Ngojeni waambieni, Tanzania kupambana kuiumiza kijeshi inawezekana. Namalizia kwa kusema hivyo, kuua ama CCM inawezekana, JWTZ kuipiga inawezekana. Tatizo hamjui mambo ya kijeshi, ndio mnaogopa. Tanzania ina Air Force? No, haina, kwa sababu ina ndege fighter hazifiki hata 20. Kwa hiyo haijafika kwenye wing. Tunaiogopa. Hata tukiwa na ni shoulder held anti air, tutaua tu. Tukiangusha ndege tatu watakuja na zingine zipi, wakati wanazo 13 tu. Tunaogopa wasenge. Marine hawana, ni wapumbavu wana kitu yanaumiza sana sasa. Kwa mtu ambaye nimepitia mambo magumu kwa hapa nilipo kijeshi, eti si tunaogopa wasenge. Haya bwana, mtajua wenyewe. Mimi kwangu ni hayo. Kuna wakati naongea sieleweki, kuna wakati naongea naeleweka, ila na ujumbe mmoja tu kama CCM kwa Arusha, kwa Arusha, sisemei Tanganyika yote, sitakufa bila mtu kuumizwa. Sasa mtajua wenyewe mtajilinda vipi. Huyu mbwa huyu mwenye matako makubwa, yeye asije Arusha akiwa hai 2030 na mimi sijakufa, yeye itakuwa sawa. Kuna mawili tu, Makonda amekufa au Abiudi amekufa, hivyo. Narudia tena, mtanijaji mwaka 2030. Idha naongea na Makonda aongei, au Makonda anaongea mi siongei, inshallah hivyo. Arusha mimi ni Mmeru wa hadu, wa aina ya hadu. Na namwambia huyu mtoto huyu anaitwa nani hapa, alikuwaga Chadema akakimbia mapambano akaenda CCM na sali sijui Mmeru wa wapi, sio Mmeru tuka hivyo, huwa tunapambana. We mwenyewe pia nilichokiongea kwa Makonda kinakuhusu.
Wewe, huyu mtoto huyu ni mbunge wa wizi, hakukuwa na uchaguzi, anajua hivyo na mimi najua hivyo. Eti wasema walishinda kwa kishindo. How? Uchaguzi wa kuwepo, walishinda kwa kishindo kivipi? Wenyewe wanaelewa watu hawakwenda kupiga kura. Kwa kishindo inatokaje? Kushinda kwa kishindo. Sasa huyu mtoto huyu Nassari naye ni hivyo hivyo kama Makonda. Arusha itasimama, I swear to God. Na wala si lazima niondoke Marekani, tutashughulikiana tu. Na ndio maana nasema, wala sisemi kwamba eti mimi nitakuwa niko salama. Mimi nitakuwa niko salama tu, mimi nitakuwa niko salama, ni hela tu itafanya kazi. Kila siku mwambia, ukimwangalia huyu msenge mwenye matako makubwa, simtaji hata jina lake, anajiita mbunge wa Arusha. Mwangalie vizuri, muda si mrefu utamzika. Na the same Nassari, Arusha atakubali usenge. Na nawaomba watu wa sehemu nyingine zote mfanye hivyo. Subiri ni mdogo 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 tu, mimi nawaambieni muda si mrefu kutakuwa na mazishi. Mimi nimechafuka. Uchaguzi wa kuwepo Arusha, na Arusha lazima isimame. Sasa kuna ma CCM watatukana, watafanya hivi. Ni kweli kwa sasa mnatukana, kiukweli kabisa, kwa sasa mnatutukana, lakini nawaambieni ukweli, tunapofika 2030 kuna mambo ambayo mimi naamini hatakuwepo. Rais wenu huyu hapa, mama yenu atakuwa anaishi. Huyu matako makubwa mwanaume wa Arusha atakuwa anaishi, na wasenge wengine wote wa Arusha hawatakuwa wanaishi. Hii ni vita, tutawachomoa mmoja baada ya mwingine, na taharuki zitakuja. It's okay, lakini tutasimama. Mtatuheshimu tu pale ambapo tutaanza kufanya haya mambo. Kwa sasa of course mtatucheka, ni kweli, you are entitled to, lakini I swear to God, I swear to God, this is going to happen. Dadangu Loveness, mimi ngoja niishie hapo, lakini nakwambia ukweli,
Nimepanda.
ipo siku utamkumbuka Abiudi na wote mtafurahi, kwa sababu ipo siku Wasenge watazika na tutafanya hivyo. Shukrani sana, asanteni.
Kaka Abiudi mitano tena. Naambiwa pandeni nalinga. Anasra karibu.
Habari zenu. Japo nimepanda bila kujua, nimekuta niko juu.
Safi tu. Safi.
Ila nimemwelewa sana Bilhudi, sina cha kusema. Big up sana kaka.
Ndugu zangu, kwa kuwa hamna nondo, mimi naomba nishushe live.